Na kwingineko ni kwamba furaha huleta watoto, kumradhi, huleta furaha kwa jamii pindi tu wanapozaliwa, lakini furaha hii imemtoweka Elkana Gwara Ogillo kutoka kijiji cha Kogello, kaunti ya Siaya. Hii ni baada ya mkewe kipenzi kufariki punde tu baada ya kujifungua watoto wao watatu kwa wakati mmoja katika hospitali ya Siaya. Victor Gale na maelezo zaidi.
Elkana Ogillo Gwara pamoja na wanawe wamejawa na huzuni na majonzi baada ya kumpoteza mpendwa wao Mary Atieno ambaye aliaga dunia alipokuwa akijifungua katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya. Elkana anatuelezea kuwa walilazimika kutembea kwa umbali wa kilomita 5 kuelekea zahanati ya Tingwang iliyokuwa karibu. Baada ya kuwasili, mkewe alijifungua watoto wawili, lakini wauguzi waliokuwa wakimhudumia wakapata changamoto za kumtoa mtoto wa tatu ambaye alikuwa bado tumboni na kuwalazimu kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Siaya.
They take the wife to the theater. I just waited there. They are not talking to me.
Huyu ndio wa kwanza, alafu huyu.
Mjini Siaya, Mungu aliyajibu maombi yao na mtoto wa tatu akazaliwa akiwa na uzani wa kilo 1.8. Kwa mujibu wa Elkana, kuzaliwa kwa malaika huyo kuliwapa furaha isiyo na kifani, watoto wote watatu wakiwa na afya nzuri, lakini laiti angelijua kilichomsubiri.
On seeing the wife, I saw her if she cannot, she was weak, she cannot realize, notice anybody. Then for a few minutes, she asked for, amesema anasikia kiu, yeah, she want water to drink. If I ask the sister, can you give her a drink? They say no, we cannot give her a drink because what we have injected does not allow that.
Elkana mwenye umri wa miaka 38 alirejea nyumbani katika kijiji cha Nyang'oma Kogello, zaidi ya kilomita 15 kutoka Siaya, akiwa na matumaini kuwa mkewe atapata afueni, lakini hilo halikutimia.
Ikifika morning, I was still sleeping. My mom have just arrived. I just hear people are crying, coming, following her. So when I opened the door, I just meet my mom here. She said, your wife has passed.
Kinachotonesha kidonda ni kuwa nyumbani anawalea watoto wengine 7, wanne wakiwa wake na watatu wa nduguye aliyefariki. Na huku maisha yake yakiwa ya uchochole, ametoa ombi kwa Wasamaria wema kuwasili watoto hao.
If the well-wishers can come in and say, we are now taking these children for the first 2 years, we'll pay you for the bill so that you go, just go there, visit your children, and you come back nurturing the ones now at home. I can be feel okay.
Tayari waombolezaji wameanza kuwasili katika boma la Elkana kwa maandalizi ya mazishi ya mkewe. Kando na gharama za hospitali, Elkana anadaiwa pesa za kuwanunulia wanawe walio katika chumba cha watoto maziwa ambayo yanahitajika kila siku.
It will be good if she was alive. That one we could come together as a family and see how we can nurture these children.
Mkewe Elkana atazikwa Jumamosi wiki hii. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Siaya.